Jina langu naitwa Jafet Mboto Makau, ni mkurugenzi wa Fountain Gate Academy. Kwa Fountain Gate Academy ndio ambayo inamiliki Fountain Gate Football Club na vile vile timu ya wanawake ya Fountain Gate Princess. Tuko Arusha, tumekuja Arusha kwa ajili ya mechi za pre-season. Sisi kama ambavyo umeuliza, ni kweli mwaka jana msimu uliopita ndio ulikuwa msimu wetu wa kwanza kushiriki ligi daraja la kwanza ambayo sasa hivi inaitwa Championship. Na malengo yetu yalikuwa kuhakikisha kama tunapanda kuingia ligi kuu katika msimu uliopita, lakini kwa bahati mbaya hatukufanikiwa sana, lakini bado tumefanikiwa kuibakiza timu yetu kwenye ligi daraja la kwanza. Mikakati ya mwaka huu ni kuhakikisha kwamba timu yetu inapanda kwenda ligi kuu. Kuna mabadiliko kidogo katika uendeshaji wa Championship League, ligi daraja la kwanza sasa imekuwa Championship, na badala ya kuwa na makundi mawili tuna kundi moja. Tunadhani ni mabadiliko mazuri ambayo yatatoa nafasi kubwa kwa timu kuweza kucheza mechi nyingi. Kwa sasa hivi timu itacheza mechi kama 30 hivi home and away. Changamoto zipo katika uendeshaji kwa sababu gharama za uendeshaji zitakuwa kubwa zaidi. Lakini nadhani itatoa nafasi kubwa kutoa bingwa ambaye ameweza kushinda katika mechi zote. Tofauti na katika msimu uliopita, pengine kulikuwa na imani kwamba kundi moja ni dhaifu zaidi kuliko kundi lingine, lakini kwa sasa hivi kundi ni moja, timu zote 16 ziko kwenye kundi moja, na sisi tumejiandaa kama ambavyo nimesema. Tunajua kuna changamoto, lakini tuna imani kwamba timu yetu itaenda kupanda daraja katika msimu huu.
Okay, msimu wa mwaka juzi wakati timu iko katika ligi inashiriki ligi daraja la tatu mkoa wa Dodoma, mlikuja hapa Arusha mkacheza na timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17.
La pili. Naam.
Msimu huu wakati timu inajiandaa kwenda ligi kuu pia mmekuja hapa. Nini sasa ambacho kama mkurugenzi unawaahidi wana Dodoma?
Tunadhani Arusha ni sehemu yenye bahati kwetu, sio tu kwa timu yetu ya iliyokuwa ya under 20 ikicheza ligi ya mkoa, lakini vile vile tumekuwa tukija kushiriki mashindano ya Chipukeezy Cup, na mara mbili tumekuja na kuchukua kombe hapa kama mabingwa wa timu ya under 13, under 15. Kwa hiyo tunaamini kwamba mkoa wa Arusha una sehemu ya bahati kubwa kwetu. Kwa hiyo kuja kwetu huku pamoja na kucheza mechi nyingine, naamini ni maandalizi mazuri ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kupanda daraja. Niwahakikishie tu kwamba kwa maandalizi ambayo tumefanya, usajili ambao tumefanya, technical bench, mabadiliko kidogo kwenye technical bench, naamini na support ya Gairo. Umesema Dodoma sasa hivi timu officially tumeihamishia Gairo, na support kubwa sana ya wakazi wa Gairo, naamini kabisa kwamba timu yetu inaenda kupanda daraja katika msimu huu.
Kwa nini Gairo na sio Jamhuri?
Kubwa ni kwamba wakazi wa Gairo walionyesha hamu kubwa ya kufanya kazi na sisi, na utakumbuka kwamba kuna mechi kadhaa ambazo tulikuwa tukicheza tukitokea Dodoma tunaenda kucheza Gairo, na waliendelea kutupa support kubwa. Sasa baadaye mheshimiwa mbunge naye aliona kuna haja ya kuisupport timu, na uongozi kwa ujumla wa serikali na viongozi wa FA waliomba kwamba tuiweke timu pale Gairo, na kutokana na support ile tukadhani kwamba basi na sisi tuitikie kuipeleka timu Gairo, na naamini kwa support yao basi tunaenda kupata mafanikio makubwa.